Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, niko na IZZO BIZNESS kwenye of course kubwa zaidi kutokana na Clouds Plus kuingia kwenye DStv, kingamuzi ambacho ni pendwa zaidi barani Afrika. IZZO BIZNESS, ni aje uncle?
Yeah, fresh.
Uko vizuri eh?
Niko fresh sijui.
Kuingia kwa Clouds Plus kwenye DStv kwako wewe kama msanii pengine inakusaidia vipi?
Ah, ni platform kubwa sababu tunafahamu namna ambavyo DStv imetembea, yani unajua, au sio? Kwa hiyo kwa msanii au kwa mfanyabiashara ya muziki ni advantage kubwa, ushaelewa. Ukiangalia hapa nyuma tulikuwa tuna tatizo la TV nyingi zilitoka kwenye DStv hasa local, au sio? Kwa video zetu zilikuwa zinapigwa sehemu ambazo hatuwezi kuwafikia watu wengine. Kwa hiyo kwa saizi hii ni platform kubwa na nafikiri italeta impact. Yeah.
Yes. Kwenye DStv huwa anaangalia vitu gani zaidi?
Mimi kwa sababu ni mwanamuziki, kwa sababu mimi personal tu napenda sana mpira. Napenda sana mpira. Lakini movie na muziki kwa sana. Yeah.
Okay. Quick Rocka anaigiza kwenye kuna baadhi ya tamthilia ambazo zipo kwenye DStv za kibongobongo hapa. Maisha Magic huwa anaigiza sana pale ndani. Huona mtazama rafiki yako?
Yeah, namwangalia. Namwangalia na anafanya vizuri. Anafanya vizuri sana.
Utarajii kuingia huko?
Mimi nishafanya movie zaidi ya mbili. Nishafanya, au sio? Kwa hiyo mimi movie huwa nafanya, lakini mara nyingi jamaa huwa tunashindwana nao sana kwenye malipo. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho napenda. Nina movie kama mbili si tatu ziko sokoni. Zishatoka na nimefanya na watu wakubwa tu akina Wolper, au sio bana, nimefanya kina Emedi, ni wasanii wakubwa sana kwenye Bongo Movie. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunapishana tu kwenye biashara, lakini I'm good to go yani.
Kuna siku moja nilikuwa Mbeya pale Nzovwe, nilienda kikazi tu. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba wasanii wengi wa Mbeya ham give back to the society, yani kama akina Rayvanny wanang'ara sana lakini hawaendi kule. Wewe pia kidogo wewe walikusifia kwamba unaingia sana kule, lakini akina Quick Rocka pia hivyo tu wanasema mkishaenda mjini basi mnabadilika sana. Hii pengine ni kwa nini mnafanya hivyo?
Hiyo ni issue personal, mimi siwezi kumzungumzia mtu, lakini kwa mimi tu binafsi, mimi nilikuwa na tamasha langu ambalo limefanyika kama miaka 3. Tulisimama kwa sababu ukosefu wa venue. Kuna kipindi ilifika Mbeya hamna sehemu ya kufanya show, au sio? Na sehemu ambazo zilikuwa ziko za kufanya show kibali mwisho saa 6. Kwa hiyo unafahamu show zetu za Bongo Flava saa 6 ni mapema sana kumaliza show. Na show ilikuwa inaitwa Home Sweet Home na bado ipo, ambayo nilikuwa nikirudi Mbeya na lazima nichukue wasanii mmoja au wawili kuja kuwarekodia free kwa yule mshindi ambaye anakuwa amepatikana pale. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi nimekifanya kwa mfululizo hiyo miaka 3. Lakini kusema kwamba labda kumzungumzia mwingine hivyo ni vitu personal. Huwezi jua, watu wanaweza kuwa na mipango yao mikubwa ambao muda hujafika bado, au sio? Wanaweza wakafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo tuache tu na yani watu na binadamu hawachegi kulalamika, au sio? Na tunajua muziki mpaka usaidie mtu au ni kazi ngumu kichizi, watu inabidi wajue. Kwa hiyo sometimes mtu anaweza kawa anajipanga, muda hujafika, lakini ana vitu vikubwa kwenye kichwa chake. Kwa hiyo tutupeane muda tu, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye hapendi kwao, sidhani.
Okay, kwa miaka hii mpaka kufikia hapa kutoka ile naongea na Rizwani mpaka level hizi, unadhani labda kuna katikati hapa umeyumba zaidi kuliko kipindi cha nyuma?
Hapana, muziki ni yani muziki hakuna mtu ambaye anatengeneza muziki anasema bana hii inapeleka hii nzuri. Kwa level mimi nilizofika mimi sihitaji kutoka eti kusema bana nahitaji kutoka. People they already know kwamba kuna mtu anaitwa IZZO BIZNESS anatokea Mbeya. Wherever you, yani utaenda popote watu wanajua. Na kupata muziki ambao utakuwa una mashiko ni sio kitu ambacho kila msanii ana uwezo nacho au ni kitu ambacho kila msanii anajua. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba una record, utatoa ngoma, itaangaliwa, itatembea kwenye TV, itafanyaje. Issue kubwa ni maintenance, ambayo hiyo ni kitu ambayo watu wengi wanashindwa. Kwa hiyo as long as we here na tunafanya, tunaendelea kufanya, tuna project zipo hazijatoka, kuna project zimetoka. Project yangu ya mwisho nimefanya na Slay, au sio, inaitwa Midadi, na imefanya vizuri hadi international TV na imeingia kwenye charts tofauti tofauti. Kwa hiyo yeah.
Hongera sana pia nime.
Kwa hiyo hizo kwa mimi kama mfanyabiashara unaona kabisa kwamba yes, hatua zimepigika. Lakini ile nyimbo ambayo ya kupiga kelele mpaka mtaa mzima, ukisema ukiongelea bana enzi za Rizwan, Rizwan unaongelea mwaka 2011. Sasa hizi 2019, miaka 8 iliyopita. Umeshaelewa? Kwa hiyo Namshukuru Mungu kwamba tuko hapa bado tunaendelea kufanya na hatujavunjiwa heshima yoyote kokote tunakoenda.
Bwana, kuna issue sana ina trend sana kwamba wasanii wa Bongo Flava na Bongo Movie mnaonekana wakati mko faraga mnapenda sana kurekodi vitu vyenu personal. Hii issue ilisha kutokea labda ukakutana na mwanamke yote ambaye akataka mfanye hayo mambo, au pengine unaichukulia kwa mtazamo gani?
Hivyo yani kama kwa mimi nikizungumzia ni vitu personal, kila mtu ana furaha yake au ana style yake ya kupenda vitu na uwezo kumuingilia. Huo ni uhuru wa mtu, au sio? Na vitu kama simu, au sio, ni vitu ambavyo mtu anaweza akawa tukapoteza simu na memory card, mtu akavujisha hivyo vitu, au sio? Mwingine anaweza akakuvujishia makusudi, mapenzi yanauma, mmeachana, akaona ngoja nimkomeshe.
Kukomoa.
Yeah, lakini mimi nahisi hili si swala la kulipa kipaumbele au kuruhusu sana, kwa sababu vitu vikishaingia kwenye mitandao havitoki, na si binadamu. Mwisho wa siku tunakuja kuwa na watoto, watoto wanakuwa, angalia teknolojia inakuwa. Kwa hiyo itafika kipindi sisi tutakuwa hatupo tena hapa duniani. Watoto zetu wanaweza kuwa wanasoma nyumbani tu kutokana na teknolojia ilivyokuwa, watu hawaendi tena mashuleni. Kwa hiyo tayari mapicha yako, mavideo, manini yako kule, ambayo mtoto naye anaweza kaona mbona mama alikuwa anafanya hivi na mimi ngoja nianze tu mapema, au baba alikuwa anafanya hivi. Kwa hiyo mimi nahisi ni kuwa makini tu, ni kuwa makini na sometimes kuto kufanya kabisa, kwa sababu unaona athari zake. Athari inakuwa sio kwa wewe tu, familia nzima, au sio? Inakuwa haileti picha nzuri.
Kuna chochote labda kwa mashabiki wako cha mwisho?
Watu wakae tayari, watu wakae tayari mzee. Yani sitaki hata kuongea sana.
Juu ya juu.
Yani sihitaji kuongea sana.
Yeah.
Yeah, nilikuwa niko chimbo na rekodi, au sio?
Yes.
Nimerekodi, kuna big collabs, au sio? Tunafanya muziki, ndo kazi yetu inatuweka hapa town. Kwa hiyo ups and down ni kawaida tu katika kazi, unainama, unainuka, unaangalia unafanya nini, lakini watu wakae tayari and hopefully mzee itakuwa noma sana. Yani I can't wait kushare na watu.
Yes.
Yeah.
Shukrani sana sasa hizo.
Salute mwanangu, naongea naona wazee mnaendeleza harakati, mnakomaa.
One love.
Big up sana mwanangu.
Yes, pamoja sana.
Naheshimu sana mzazi, naheshimu sana.
Yeah. One love.
Pamoja sana.
Poa poa.